Maji yananyesha mili ya ng'ombe na binadamu, tumeathirika sisi. Hata saa hii ng'ombe kwa ndani ya maji, nafasi ya kulisha imeshindwa, tukatoa saa hii ng'ombe kwa nje huko mahali pa mashambani, tumeletea shida sana. Sijui sasa sisi tutafanya nini, tutapewa msaada gani? Serikali itasaidia sisi kinamna gani?
Kwa hivyo tunataka msaidizi kutoka kwa wafadhili watusaidie kuhusu hii mbu kwanza, hii shida. Maji ni amri ya Mungu, maji hawezi kukatazwa, lazima atakuja, lakini zile ambao walifuata maji ni mbu. Kwa hivyo tunataka msaada kutoka shirika ambao watusaidie.
Hapa sisi angalia vile ambao maji mazingira sisi hakuna pale kwenda sisi. Hakuna pahali sisi naenda, hata hospitali hawezi pata. Kienda natakikana karatasi mimi sisi hakuna karatasi hapa mji hii miskini. Cha pili hakuna kama hakuna chama, hakuna nini kansela, hakuna bunge, hakuna governor. Sisi ambao nakaa tu hovyo, nakaa tu faa.
Hizi ni vijiji vitano ambao kwamba sisi tushazi map out kuwa zitaathirika, na sisi kama shirika twajipanga. Mwanzo tume preposition ama tumeweka zile tunaita non-food items, vitu kama tarpaulins, vitu kama zile matunubari, vitu kama mablangeti, vitu kama neti, kwa sababu hata ukitembea sasa hivi kitu kingine kikubwa kinamaliza ndugu zetu ama watu wetu ni mambo ya mbu. Mbu ni wengi na watu hawana net. Kwa hivyo sisi tukishirikiana na county government na mashirika mengine pia tufikiria kuwaletea zile zinaitwa non-food items, shelter and wash, vitu kama hizo mambo ya net, ili watu wetu wasije kuudhiwa na mbu, pia ikawasababishia maradhi mengine ambayo kwamba maradhi kama chikungunya na malaria.